Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa madarakani takriban kwa mwaka mmoja sasa hivi. Mwezi huu wa tatu ndio aliapishwa mwaka jana kama rais wetu. Kwa kipindi alichokaa madarakani, rais wetu ameonyesha kwamba anapenda maendeleo makubwa ya elimu hapa nchini. Ziko hatua alizozichukua ambazo kwa kweli ni muhuri wake yeye mwenyewe Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ni yeye mwenyewe kwa kuwa rais aliweka msukumo na tumeona maendeleo makubwa katika eneo hilo. Kwa hiyo hayo ni yale ambayo, kwa hiyo sitazungumza achievement zote, najaribu kuzungumza zile achievement ambazo hata ukiziangalia zinatokana na uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Kwanza tuanze kwenye uwekezaji kwenye elimu. Mheshimiwa Rais tangu achukue ameweka msukumo mkubwa sana kwenye kuongeza budget na kuongeza uwekezaji katika elimu. Na kielelezo kikubwa pengine kuliko vyote ni hizi fedha za mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya UVICO 19. Hizi fedha hizi zilizochukuliwa zingeweza zikatumika kwa namna mbalimbali, na tunafahamu nchi nyingine walivyozitumia. Sina haja ya kutaja nchi. Zinatumika na baada ya hapo haziachi alama yoyote. Wengi walielekeza moja kwa moja kwenye shughuli ya UVICO bila kutafuta namna ya kuhakikisha kwamba inanufaisha nchi kwa ujumla wake na kwa muda mrefu. Lakini chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, fedha hizi tulipozipata 1.3 trillion, sekta ya elimu kwa ujumla wake, na ni pamoja na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na wenzetu Ofisi ya Rais TAMISEMI, tumepata takriban robo ya fedha zote kwa ajili ya mambo ya elimu. Hicho ni kielelezo cha kujali sana elimu, kwa sababu hata kama mtu zisingekwenda kwenye elimu, wala hakuna mtu angeshtuka kwamba kulikuwa na uwezekano wa kuzipeleka fedha hizi kwenye elimu. Na kwenye fedha hizo tu tumejenga madarasa zaidi ya 15,000. Nchi chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan tumejenga madarasa mengi, lakini kwenye hizi madarasa 15,000 yamejengwa, yamekamilika kwa muda mfupi sana, kwa kuonyesha kwamba huyu rais wetu huyu elimu kwake ni kipaumbele vile vile muhimu na anatilia mkazo sana. Jambo jingine ambalo unaweza ukaliona kwa rais wetu, ambalo distinctively kwa rais huyu, ni hatua mbalimbali anazochukua za kuhakikisha kwamba kila mtoto anaenda shule. Na hili napenda nilisema kwa sababu pengine hakuna mtu ameliona kwa jicho hilo. Msukumo wa aina yake wa kuhakikisha kwamba kila mtoto anaenda shule. Uwekezaji ndio usema wa kujenga madarasa mengi zaidi na hata kutumia hizi hela za IMF kuhakikisha kwamba zinajenga madarasa ambayo sasa hivi anatuwezesha kuchukua wanafunzi takriban 907,000 kwa mkupuo kuingia form 1. Ni jitihada za rais za kuhakikisha kwamba kila mtoto anakwenda shule, na maagizo yake aliyoyatoa kwetu na aliyasema hadharani ni kwamba anataka wanafunzi wote, hata walioacha shule kwa sababu mbalimbali, tuwatafutie mkakati wa kurudi shuleni.